Kwa majina naitwa Sofia Joseph. Nina furaha kubwa sana. Nimejisikia amani, amani kubwa. Maana kuna watu wengine wanasema mama lishe wanapangwa. Kumbe mama lishe hawapangwi hata kidogo. Mimi nimeanza Mbagala, nimeenda Kigamboni na leo nimekuja huku, sikukata tamaa. Namshukuru Mungu. Leo nimekuwa mshindi wa kwanza. Nasema Mamamia mnatisha.
Ulipofika hapa, ulivyoona mama lishe ambao wamejitokeza, ulitegemea utakuwa miongoni mwa watano na utakuja kuwa mshindi?
Kwa kweli hapana. Ni kwa neema ya Mungu tu. Mi naona ningekewa kwangu, yani ni Mungu, mkono wa Mungu tu.
Ulipotangazwa kuwa miongoni mwa wale watano ambao wameshiriki kupika pishi la andazi, ulikuwa na hali gani?
Nilikuwa na furaha ya kupitiliza, yani nilisikia yani amani moyoni ilitawala, yani niliona kama kitu cha ajabu, sikustahili kupewa ushindi.
Hebu tuambie kidogo, hali ilikuwaje pale jikoni wakati mnafanya lile pishi la andazi? Ulikuwa unachungulia chungulia kwa wenzio au ulijikita kwenye pishi lako?
Kwanza kabisa nilivyotajwa kufika pale sikuamini kinachoendelea. Nilivyoingia kwenye mashindano nilijikuta da, kweli nitaweza. Naona wenzangu wana spidi ya 4G, wana haraka kweli kweli, lakini nikajitia moyo nikasema ninaweza. Kama nimeweza kusubutu, wamenikubali, nimeingia kwenye tano bora, ninaweza kufanya. Nilitulia nikafanya huku nikimuomba Mwenyezi Mungu na Mungu kajalia, nimetoka wa kwanza.
Neno lako la shukrani kwa EastAfricaRadio kuhusiana na kampeni ya mama lishe.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, nawashukuru wametusaidia pakubwa sana. Na wamama wengine nawaambia msikate tamaa. Popote mkisikia nendeni, msikate tamaa kabisa. Na Mamamia kwa kweli wanatisha, wanaokoa mama wengi sana. Ila wamama tusonge mbele, tusikate tamaa. Usisikilize maneno ya watu wanasema wanapangwa. Hawapangwi jamani. Wamama hawapangwi. Mama lishe hapangwi. Ni bahati tu. Mungu akisema leo wewe utakuwa wa kwanza, basi utakuwa wa kwanza. Akisema utakuwa wa pili, basi utakuwa wa pili. Hakuna mtu anayefahamika.